Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Iwapo mshahara wako hauzidi shilingi 24,000 kila mwezi, sasa hutatozwa ushuru wowote. Hii inatokana na sheria mpya ya ushuru wa mapato ambayo imeidhinishwa leo hii na Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, sheria hiyo mpya imepunguza ushuru wa mshahara wowote unaozidi shilingi 47,000 kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 25. Mbali na kutia saini mswada wa kubadilisha ushuru nchini, serikali sasa inazindua mpango mwingine wa kuwapa ajira maelfu ya Wakenya. Kuanzia Jumatano wiki ijayo, serikali itaanzisha mradi wa kitaifa wa usafi kama mbinu ya kukabiliana na maradhi ya COVID-19.
The first phase of the National Hygiene Program for the next 30 days will employ some 26,148 workers and eventually grow to over 100,000 young people across the country.
Aidha, serikali inatarajiwa kupiga jeki sekta ya utengenezaji wa bidhaa humu nchini.
And my administration shall in particular activate micro, small, and medium enterprises across our country to manufacture basic medical equipment and supplies for domestic use and for export. And the Juakali sector shall take the center stage in production.
Rais pia amesema serikali huenda ikafungua biashara kadhaa endapo wataalamu watasema kwamba changamoto ya korona imeanza kupungua.
We shall allow a few restaurants and eateries in selected counties that show the highest levels of health regulation compliance and the ability to arrange for employee testing to undertake minimal operations while maintaining measures that mitigate against the spread of coronavirus.
Julians Amboko.
Subscribe Mwananchi Digital.